Na wasalimu katika jina la mwanao Yesu Kristu. Hamjambo. Kwa majina, kwa wale ambao hawanijui, huyu hapa ni Joyce Kariuki, mamake Steve. Kwa kweli naendelea kuwapongeza kwa juhudi zenu, kwa kupambana kwenu, kuacha kazi zenu, mje mtujulie hali. By the way, hiyo sio jambo ndogo, na washukuru sana na ninaendelea kuwapenda. Kwanza kabisa ningependa kusema kwa kweli tuliombewa, na kama mnavyojua tuliombewa sisi zote. Mimi ndio nilitangulia na mambo yakawa yako shwari, njia ikaanza kufunguka polepole. Shaniza kaombewa, tukatoka hapo tukaenda kwa babake Steve. Na yule ambaye ningependa leo hii aweze kuombewa ni mtoto wetu Steve. Natamani sana, natamani sana pasta apatikane, mtoto wetu Steve na yeye aweze kukombolewa. Kwa kweli baba Steve alipoombewa, nilifurahia sana. Na hata Shaniza wakati pia alipata ukombozi pia nilifurahia. Kidogo hapa kwa baba Steve ambaye ndiyo mume wangu, kuna mambo ambayo kidogo yanaturudisha nyuma. Kuna huyu mwanadada wa Gulf ambaye anajulikana kama Ann. Wakati tulikuwa na mazungumzo pale, PL akijaribu kutu sanitize, Baba Steve muliona kweli kabisa hakupenda hiyo mambo ya kusanitiziwa, muliona. Mimi nilikubali kwa sababu sikuwa na kitu yoyote fiche. Huyu msichana aliweza kukuja. Na kwa kweli yale yalitokea, hata mimi nilistajabu. Sikujua kama siku kama hiyo naweza kutana na mwenzangu mchana peupe. Baba Steve aliniletea Ann peupe. Na kulikuwa na shida. Wao wawili walikuwa na shida. Shida ambayo mimi mwenyewe sikuielewa, lakini baadaye nilikuja nikaelewa. Leo hii tunaongea na nyinyi, nimewekwa ndani ya ile shida. Shida ambayo mimi kwa kweli sikuwa niwe ndani, lakini wamenisingizia nimekuwa ndani. Huyu msichana ambaye anaitwa Ann ni wa kutoka Gulf. Walipendana na Baba Steve online, wakajuana, wakaanzana, walikuwa wakipatana without me knowing. Kama vile mnavyojua tabia za wanaume. Baba Steve aliingiza huyu msichana Ann box na Ann akaingia. So walikuwa wakitumiana, Ann alikuwa akitumia Baba Steve pesa na mimi sikuwa najua. Leo hii Baba Steve amepokea pesa, lakini ni kama anaruka huyu msichana. Ati pesa zenyewe zilikuwa ni za kujenga kanisa, ni za mahitaji ya kanisa. Lakini msichana mwenyewe alisema na mdomo wake, alikiri kuwa walikuwa wapenzi. Msichana alikiri kuwa na mdomo wake alikuwa akitoka Qatar aje aoleke. Mkiangalia vizuri kwa video ya PL, hivyo ndio ilisemekana. Huyu msichana alisema na mdomo wake, of which ni kitu ambacho kilifanyika tu. Baba Steve hakujua kama mambo kama hii inaweza fanyika, but ilifanyika. Kwa kweli Baba Steve, kama unajua uliombewa na unajua vizuri kabisa wewe ni pastor, Baba Steve, simama kama pastor. Wacha kumgeuka huyu mtoto wa watu. Hii kazi wanafanya kule Gulf sio kazi rahisi. Baba Steve, jiweke kwa kiatu ya huyu msichana. Leo hii huyu msichana anashindia kunipigia simu, simu baada ya nyingine, eti anataka pesa zake. Baba Steve, mimi naingiliana wapi na pesa za msichana wa Gulf? Naingiliana wapi? Kabisa hakuna mahali mimi naingililia. Na kama Baba Steve kwa kweli ulikuwa unatumiwa pesa na huu msichana wa Gulf, wacha kuruka, kubali yaishe.
Kama mlikuwa wapenzi, kama mlikuwa marafiki, kubali yaishe. Na kama kuna pesa uko nazo zake, tafadhali wacha kusema alikuwa akisaidia kanisa. Na pia ulikuwa umemwahidi utamuoa. Sasa ni nani anasema ukweli? Na kwa sababu Baba Steve ulikombolewa na wewe ni pastor, wewe sio kijana mdogo. Baba Steve, please, wacha kurudisha familia yako nyuma. Tumeshasonga mbele, maombi yamefanya kazi, watu wametupatia advices za kutosha. Baba Steve, mbona sasa unatudrag nyuma? Tulishatoka huku nyuma Baba Steve, na tumehangaika Baba Steve. Wacha kufanya nianze kuyatoa machozi bure Baba Steve. Kwa kweli nikiona hii simu ikilia ninastuka, kwa sababu sitaki tugombane na huyu mwanadada, kwa sababu mimi mwenyewe ninajua uchungu ya mtoto kumzaa, kumlea na kuanza kufanya kazi, alafu aanze kudhulumiwa. Tayari ni kama ulimdhulumu kimapenzi, umemdhulumu hata kifedha zake. Leo hii unamruka. Baba Steve, haitowezekana. Mimi na stand na huyu msichana, hata kama hakunipatia respect from day one, wakati alikuja akanishika mashati akitaka kunichapa, kwa sababu niliuliza huyu ni nani, huyu ni nani. Huyo msichana alinigurumia, alinirusharusha, hakunipa ile respect. Mimi mwenyewe ndio nilimwambia kuna bibi, kuna watoto, hakujua. Lakini mimi sitaki kuyaangalia hayo, hayo yalipita. Nataka nigange yajayo, nataka nipambane. We have a long way to go, Baba Steve. Why are you dragging things back? Simama imara Baba Steve. Wewe ni mtu uko na, yani wewe uko na principles zako Baba Steve. Hata hufai kuambiwa, wewe mwenyewe tu unaona Baba Steve. Kubali yaishe Baba Steve. Kama uko na pesa mahali, muite mwanadada. Hata sio lazima mimi nikuwe, kwa sababu wakati mlikuwa mnapendana sikuwa, wakati mlikuwa mnatumiana pesa sikuwa. Mimi hata siwezi sema nilikula hizi pesa kwa sababu sijawahi kutumiwa hizi pesa, lakini kutoka kwa mfuko wako nilikuwa nakula pesa za bwanangu, pesa zako Steve, lakini sikuwa najua kama zilikuwa zinatoka kwa Ann. Unafaa ufafanue vizuri hapa Baba Steve. Utaoa huyu msichana au itakuwa vipi? Utarudisha pesa za huyu mwanadada au itakuwa vipi? Tafadhali, mimi ni mzazi na ninaelewa. Tafadhali na kuomba mregeshee hela zake. Usiwache afanye, yani usifanye ndoa yetu irudishwe nyuma na huyu mwanadada, kwa sababu hatutokaa na amani. Tuko kwa nyumba lakini hatuna amani kwa sababu ya huyu mwanadada. Kwa nini sasa Baba Steve? Mregeshe hela zake, na kama hauna, uko na kidogo, muite mkae chini muelewane, umregeshe kidogo kidogo Baba Steve, kidogo kidogo hadi hii maneno iishe. Lakini usijipige kifua Baba Steve, ya hapa ulimwengu inaishianga hapa hapa ulimwengu. Na nyinyi wasichana ambao mnafanya kazi kule Gulf, sitowaacha nyuma. Fanya kazi yako kwa bidii na uangalie sana usije ukaingia kwenye matatizo kama haya Ann aliingia. Usidanganywe na mwanaume yoyote. Usitumie mtu pesa zozote. Afadhali, niliwaambia, afadhali utumie mamako pesa, hela. Hata ukitoka huko ukija upate hazipo, hiyo kitu haitokuuma sana. At the end of the day utasema ni mamangu alizila na ni yeye alinizaa, akanilea, akanifikisha mahali nilipo. Na kwa kweli mamako huwezi pata amekula pesa zote. Lazima utapata kuna jambo alifanya.
Na hata kosa kukwambia ni hii na hii na hii, kuliko udanganyike pale nje na hawa wanaume. God bless you all, na ninawapenda sana kwa kuwa mmekuwa mkinisikiza na nimekuwa pia nikiwasikiza. Nashukuru Mungu kwa hayo.